Na hapa ndo tunahitimisha Super Cup, Simba Super Cup kwa mwaka huu, na ni mechi ya mwisho hii, kila timu ikijiandaa na klabu bingwa barani Afrika. Simba wanacheza na Le Tout Puissant Mazembe kutoka pale katika jiji la Lubumbashi nchini Kongo, na mshindi ataondoka na hiyo kombe lenyewe. Hili ndio Super Cup yenyewe, mshindi ataondoka nalo, na mwanadada akipiga dera lake safi jekundu. Bila shaka hii pia ni fursa kwa Simba kama wataangalia kwa jicho la biashara, wakaangalia lile dera la mwanadada alafu wakafanya jambo kama ambavyo Yanga wenzao wamefanya. Na timu zikitoka zote ndani kule, kiongoza na waamuzi wale kuweza kuingia ndani ya uwanja sasa, kutoka vyumbani kwenda uwanjani kuja kutuonyesha burudani kwa dakika 90. Inaonekana Miquissone akianza, Wawa pia ameanza. Wengine ambao hawakuanza lakini walicheza ni Chris Mugalu. Hiki ni kikosi cha Simba. Beno Kakolanya ameendelea kuwepo mchezoni kwenye mchezo wa pili mfululizo kama ilivyo kwa Zimbwe Junior na David Kameta. Kule mbele ndio kuna mabadiliko kidogo, ameanza Chris Kopa, Mushimba Mugalu pamoja na Chama, akimweka bench. Meditikia tu atafanyaje? Ukishaitwa bwana mdogo inabidi tu ukubali. Kikosi cha TP Mazembe na chenyewe pia kina mabadiliko kuanzia kwa golikipa. Yes, lakini pia kule mbele leo ameanza Isaac Shibangu, moja kati ya mawingo mtelezo, anakimbia sana, kiongozi ndio senior kwa wote walioanza leo. Rainford Kalaba ndio kiongozi, wanafuatia wengine wengine wengine. Yes, Martin Saanya ndo atakuwa katikati pale, saidiwa na Mbaraka Haule na Fenki Komba ambaye kocha huyo Didi Darosa Gomez ambaye maana kwanza na kwanza na kumtandika mtu magoli 4 si jambo dogo, na yeye akijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwamba asimamie haki bini haki bila kupendelea mtu. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Pascal Kabombe. Karibu. Simba wanacheza hapa na TP Mazembe, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ndani tunatafuta Chama. Chama baba. Chama bado. Chama anaingiza ndani kumtafuta Louis Miquissone. Miquissone anapiga baskeli ile. Miquissone nyepesi ile kwa goalkeeper Monkoro Ibrahim. Freddy Joel Jeje. Tupokeza ndani kwa lango la timu ya Simba na kaa uzuri Beno Kakolanya. Maridadi ile. Jeje ujue kikubwa. Jeje anatupukiza ndefu ndani kule, gonga kichwa la kwenda nje. Akapiga off target kabisa ile. Pengine ameshindwa kuzungumza na mwenzake, alishamnyemelea nyemelea ile. Jiwawa. Shibangu Isaac. Shibangu nyepesi sana ile kwa Beno Kakolanya. Amedhibiti ile Asenzola. Chama moja mpaka sasa. Jeje ingiza ndefu ndani kule. Goal kick. Kichwa Christian Kofi Kwame ni Ivory Coast. Kisangala jaribu shuti la mbali la kwenda juu, kwamba yumo ndani ya uwanja, lakini shuti lake alikuwa makini isa pale. Pigwa moja kwa moja ndani kule, Kauzuri anakamata goalkeeper Beno Kakolanya, wanamuita Sheva mtaani kwao. Sheva Zimbwe Junior akamwacha mmoja. Zimbwe Junior sasa goalkeeper anamtoka. Alitaka kufanya jambo hapa Mohamed Hussein. Luis Miquissone, Louis ndani ya box, Luis Miquissone cheza tena goalkeeper. Bado mpira uko kwa Simba. Rudishwa tena Miquissone. Tumbukiza ndani huku. Mugalu, Mugalu cheza goalkeeper wakati wana unyaka. Nguvu kabisa wanalifanya Simba, dakika ikienda 20 hiyo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior alikunjuka shuti lile kwa mguu wa kushoto, kipa akautema. Wakati analalamika lalamika, Luis Miquissone naye akakunjuka kwa mguu wa kushoto pia. Kipa akaucheza tena. Maana la sivyo shughuli ingekuwa nyingine. Shuti la tatu lile la Mugalu ndio msaada wa mwamuzi. Mwamuzi anasema cheza Chama. Chama anaingiza ndani sasa kumtafuta Mugalu. Nafasi nyingine kwa Simba ndani ya boksi. Mugalu anaingiza ndani huku. Chama, la haula. Mmoja kati wanasema promising player. Goko maridadi sana leo Chaya kata na kwa Shibangu. Shibangu piga baskeli ile. Anawekwa chini nje ya box ile. Ilianzia kwangu. Hebu na tuheshimiane. Namba yenyewe hii nimemshikia mtu hapa. Akaamua kumweka chini. Shibangu Babatize la kaa uzuri, wanaondoka nao Simba sasa. Miquissone anajitangulizia mwenyewe, Simba wanakaa uzuri. Luis Miquissone ingiza ndani kwake Clatous Chota Chama, Miraji yuko pembeni kule ataonekana. Kama Maridadi anamwacha mtu Chama, la haula, sentimita chache na kwenda nje mpira ule. Alikuja mtu katishwa kama anapigwa hivi, akaachwa garegare pale chini. Kabaso Chongo, shuti linakwenda pembeni kiduchu, japo kiduchu chenyewe sio cha David bado yupo chini beki ule Asen Zola Kiaku. Sound engineer wa Azam TV hapa anapata tabu sana. Timothy Chelula anawapenda sana Mazembe, afu shabiki wa Simba. Mugalu, dakika 31 hiyo, bila bila bado, uwanja wa Benjamin Mkapa. Chama anaingiza ndani kumtafuta Luis Miquissone, anaingia ndani ya box. Miquissone, la haula. Anaomba penalty iwe. Anataka iwe penalty. Alitanguliza nzuri sana kabake yeye na Tandi Mwape. Kama anapiga ile akapiga fyongo, lakini ni dhahiri mkono ulihusika pia. Mwamuzi katafsiri ndivyo sivyo pengine, au ameona kwa sababu mtu alishaanguka na mkono uko chini. Junior anakata na kwa Rally Bwalya anakunja wa kwanza. Bwalya ndani ya boksi. Kaa uzuri. Chris Kisangala anatoka nje kona. Utamjua Mugalu ni nani? Chama ameanza kona fupi ile. Miquissone cheza tena na Chama. Chama anaingiza ndani kule na kaa uzuri goalkeeper. He! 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 Yameenda kushoto Miraji ya Thumani Madenge. Shevchenko Sheva akija upande wa kulia. Luis Miquissone anageuka nao anawekwa chini. Sasa alivyonyoosha mkono utafikiri amesema penati. Nikapata na kigagasiko, nikapata na degedege la ukubwani. Mbona kanyoshia ndani? Martin Sanya Kwame Mustafa Koyata anamwambia basi ondoka ndugu yangu. Katoka yeye kaenda jeje. Kadi anajisachi, kadi ya njano kwa Mustafa Koyate. Iris Asina yeye anaweka kumbukumbu. Yuko Bwalya pale, yuko Chama, Chama kauzuri goalkeeper Monkoro Ibrahim aliambamba nayo ile Chris Kopa Mushimba Mugalu akaitumbukiza ndani nzuri ya baridi. Clatous Chota Chama, mpira kumepaa juu ya lango ndani ya boksi lile. Koyata anaitoa kwa kisigino ile, bado wanaotoa nje Mazembe. Kisangala kona katikati ya dimba. Clatous Chota Chama mwamba Lusaka, control zimelala, anakupiga chenga kwanza ya mpira alafu anakupisha yeye. Zile chenga mbili zinahesabiwa. Kaondoa mpira alafu anakupiga chenga ya mwili. Chama kauzuri, magician mwenyewe mwenye dimba lake la katikati pale. Wewe midfield na mimi vile vile. Alienda ile akaachwa akapita mzima mzima. Isaac Shibango, ndio vitu vya Chama bwana. Yaani ukienda kizembezembe hivi basi unajikuta unaendelea tu na safari yako, kumbe kituoni ushafika. Dambu dambu huo wa Matrach. Jackson Lupanda HD lazima kupe kupe vihendo hivi. Kalaba namwekea tena Ochaya, bendera iko chini. Ochaya anatumbukiza ndani kule, kauzuri Simba anaiongezea mwendo ile Sheva na Chama. Clatous Chota Chama amesusa kwa Bwalya ile. Bwalya anaingiza ndani kwa Chama. Chama anaiacha ile. Miraji akwenda juu ya lango. Shuti ile la Miraji Athumani Madenge Sheva akiwa ndani ya kiboksi kile, ndani ya 18. Shuti lake linapaa juu ya lango. Miquissone wakizipoteza zile moja nafasi moja hapo ndio hizo. Chama za kwake mbili, moja alipaiza juu, nyingine ikagonga mwamba. Kuna jambo anaelezwa Kabaso Chongo, Takana kuna kitu hakiko sawa sawa kwake ndani ya box lile. Koyata anaitoa kwa kisigino ile, bado wanaotoa nje Mazembe. Kisangala kona kama kawaida, tumbukiza ndefu ndani kwa lango la timu ya Simba kule, lakini anakaa uzuri Simba. Imeanza tena pembeni huku, Rainford Kalaba mtu mzima, ingiza ndani kule, ameukosa ule Asen Zola Kiaku, lakini kakutana na Onyango wakati yuko juu ni Mohamed Hussein yule, lakini akaenda akajigonga kwenye miguu ya Onyango alivyodondoka, ndio inaonekana shughuli imekuwa tofauti kwenye kichwa chake. Kisangala kaenda nje. Kuna mazungumzo yasiyo rasmi yanaendelea kati ya Luis Miquissone nadhani na Tandi Mwape. Ndio Tandi Mwape anazungumza jambo hapa. Naam, dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zikimalizika, uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Super Cup kwa mwaka 2021. Miquissone anasema mpira ulisimama kweli, bidi dakika zile tuzicheze. Hivi ngapi ngapi, nani kafunga? Wananchi pia bwana wapo, na sio wapo tu, wametoka kiwananchi wananchi kabisa. Wanagonga ice cream tu za Bakhresa. Filimbi ya mwamuzi Martin Saanya, Mtanzania kutoka mkoani Morogoro, ikiashiria tunakwenda kumalizia si tu mchezo huu, lakini tunakwenda kumaliza michuano kwa mwaka huu. Tani nzuri ile kwa Luis Miquissone, anaingia nao ndani. Namna gani katoa pasi ya nyuma. Chama anagonga mwamba, anarejea uwanjani. Chama nafasi nyingine tena hii kama ya tatu hii. Hii ni mara ya pili anagonga mwamba. Pascal wao anaambia tulieni nyie. Mibongo kitambo hujanitanguliza, anawekwa chini. Christian Mushimba Kopa Mugalu anawekwa chini na Kabaso Chongo, kadi ya njano ikienda kwake. Anakuwa mchezaji wa pili kupewa kadi ya njano. Nyingine alipewa Mustafa Kouyate, na tayari Yasin Gembe daktari wa Simba ameshafika. Alituliza ile, akataka kumwacha mtu akaambia wewe, lakini mbaya zaidi ni namna ambavyo alikwenda kukwatuliwa kichwani na Christian Kofi Kwame, lakini anaonekana yuko imara na anaweza kaendelea. Na inatokana pia kwamba yeye ni mchezaji na anafanya mazoezi. Angekuwa kabombe pale ndo tena kwa heri kwa heri. Kwa Chama. Chama Clatous Chota Chama, bado Chama anakwenda nje, lakini alitengeneza ile kama anataka kutoa pasi akakunjuka shuti la moja kwa moja, lakini alitengeneza ile kama anataka kutoa pasi akakunjuka shuti la moja kwa moja. Anakwenda kwenye bench mkongwe Rainford Kalaba. Kabumbu liko kwa Simba. Rally Bwalya rusha tena kwa Luis Jose Miquissone. Miquissone Miquissone ingiza ndani, Miquissone kaa uzuri, anakamata goalkeeper Munkoro Ibrahim. Wakati huo Morrison anaingia kuchukua nafasi ya Miraji Athmani Sheva. Anashangiliwa kwelikweli Bernard Morrison, ndugu ndugu wa Mwape Chama, majina yote ya Kizambia Zambia haya. Anawekwa chini Bernard Morrison. Huyu Christian Kofi Kwame lazima ajue huyo Morrison sio kinyonge, sio mnyonge mnyonge hivi. Ashapata hadi kadi ya njano mchezo uliopita. Kwa hiyo Zimbwe Junior ametoa pasi ndivyo sivyo ile. Zimbwe Junior anakaa uzuri wao. Oho! Kisangala. Kisangala imeingizwa ndani kule. Jaribu shuti la mbali kule. Atamlaumu nani? Amewekwa pasi maridadi sana ile. Freddy Joel Jeje akapiga shuti la Jeje.
Na kumlaumu Jeje. Isaac Shibangu wanapata Simba. Mugalu katoa pasi ya nyuma, lakini anawai maridadi sana ile. Luis Miquissone cheza na Chama, watu maridadi, kaa uzuri, anaondoa Asen Zola. Shuti limekwenda nje moja kwa moja. Sangala, Bibonge, Sudi anajitanguliza mwenyewe Sudi Bibonge. Timing imekuwa nzuri ile ya Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Chama, Miquissone cheza tena na Rally Bwalya. Bwalya, Morrison alikuwa peke yake pale, naongezea mwendo ile. Kwame anaingia nao ndani sasa. Bibonge, Sudi Bibonge ndani ya box, mpira umemzidi kasi. Ukimcheki Sudi Bibonge sio kwamba ndo bonge kuliko wengine, ni jina tu. Kuna namna ambavyo anaonekana Zimbwe Junior na Morrison hawaelewani. Perfect Chikwende anaingia, anaelekeza mimi hapa. Mugalu ndo katoka basi mimi hapa. Akasema walifungwa kwa sababu wako pungufu. Shibangu amewekwa mtu chini ile. Free kick unapata Mazembe, si mbali sana, kubwa kubwa kama Mazembe, ili ile eneo la hatari. Ni namna tu ambavyo Simba wanaweza wakajipanga kuepusha hiyo hatari. Kama atapiga yeye. Imepigwa chini chini, kaa uzuri na kamata Beno Kakolanya, wala hakuwa na papara, kwenda kama kawaida yake. Tango Platinum ameonekana amekaba, yeye ndo akampasia Zimbwe Junior. Sasa hivi anashambulia yeye. Chikwende anaomba penalty, mwamuzi anasema cheza mpira. Na dhahiri mikono yule Tandi Mwape, mikono yake yote aliishika nyuma. Mayombo Etienne kala mtama ule ngwala kwa lugha ya zamani, sema amepigwa ngwala. Kadi ya njano kwa David Kameta, alikuwa anafanya mambo yake pale. Mayombo Rabi Etienne, Bibonge Sudi, Sudi Bibonge, Chris Kisangala, nafasi ile napiga juu. Mayombo Etienne tuliza 1-2 ile, maana alituliza huku anatoa pasi, yani unatuliza huku umetoa pasi kwa Tandi Mwape. Tandi Mwape anaingiza ndani kule, nyepesi ile kwa goalkeeper Beno Kakolanya. Chikwende ametangulizwa tena, Perfect Chikwende. Chikwende anasukumwa ile na Tandi Mwape. Kadi ya njano inaenda kwa Tandi Mwape kwa kumsukuma Perfect Chikwende. Ni kweli kamsukuma. Ibrahim Ajibu Migomba, Ibra Kadabra, Ibrahim Ajib, nyepesi kwa goalkeeper ile Monkoro Ibrahim. Wacheza ndivyo sivyo pale. Stephen Bedi, Joshua Nyanga kuonekana msulu umemkamata na aliwekewa mguu Joshua Onyango na Stephen Bedi, anaitwa Peter, na anatolewa nje Joshua Onyango. Joshua Onyango anatolewa akiwa kwenye machela, na kama hivi ndivyo itavyokuwa basi Peter Mdua anaweza kaingia. Isaac Shibangu aliingiza kumtafuta Bedi ile, lakini Bedi akaonekana kumdhibiti Onyango. AFCON ambayo itafanyika baadaye mwezi Februari, nadhani inaondoka tarehe 10. Mwamuzi anasema kabumbu lielekezwa Simba line 2. Wakati wa dakika 2 tu ndo zimeongezwa. Luis Miquissone anaambiwa ameunawa mpira ule. Haya, Chikwende tani maridadi sana ile perfect Chikwende kapembeni kwa Zimbwe Junior. Mohamed Hussein anatumbukiza chini chini, ile nafasi kwa Simba anakwenda nje. Mzee anasema goal kick ile. Chikwende ameanza kona fupi. Zimbwe Junior anaitanguliza ndani kule, lakini anaondosha TP Mazembe. Mzamiru Yasin. Na dakika 90 zimemalizika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba Super Cup ukimalizika, kati kuna mchezaji yupo chini wa TP Mazembe, inaonekana na yeye pengine kuna jambo limemsibu. Morrison akizungumza jambo na Arsene Zola Kiaku, wakielezana jambo, pengine hawakutaka tukuelewana, lakini ndio hivyo, kabumbu limemalizika. Ndio hivyo. Takwimu zinaonyesha namna hiyo kwamba Simba 0 TP Mazembe 0, na ndio hivyo zimemalizika dakika zote 90 bila bila, Simba wakiongoza kwa alama zao 4. Mimi ni Pasco Kabombe, sasa hivi ni utaratibu wa tuzo unaendelea.